TASAF ni mradi wa kimkakati kwa sababu ndio mradi wa serikali ambao unakwenda moja kwa moja kwenye kaya ya mtu direct. Kaya zetu za Kiafrika, kaya moja ina watu watano minimum, sio? Multiply by the number ambayo mnayo kwenye halmashauri zenu za walengwa. Si Watanzania wengi wanaguswa na maisha yao na TASAF kwa kila siku kwa mradi wa serikali. Sasa to treat TASAF hivyo, na hiyo kazi inaanza na nyinyi waratibu. Mkiona wakurugenzi hawaelewi, mtueleze tu, tupe taarifa tu, kwa sababu TASAF ni part and parcel ya serikali. Sasa hilo lazima lieleweke, na ni lazima tuusimamie sisi serikali na watu wote, awe anaposho ametajwa kwenye ile mfumo ule wa TASAF, hajatajwa, ni jukumu lake kufanya kazi ya TASAF, whether kuna malipo au hakuna malipo, kwa sababu huyo kiongozi ndio yale nilikuwa nasema kwenye kikao cha watumishi kwamba bado ana wajibu wa kuhudumia wananchi. Wale walengwa si wananchi nao? Kwa nini kwenda kwa walengwa iwe mpaka wale wanaposho mimi sina siendi? Si wananchi? Ni lazima wahudumie wananchi. Tumesema nataka tuanze kuwaona kwenye yale mazuri. Sababu nini miradi? Wapeni miradi, tuwanyanyue kaya hizi. Tunachotaka ni kuzinyanyua kaya. Fanyeni hiyo kazi, na ndicho tunachokitarajia.
Nikushukuru tena kwa mara nyingine, karibu tena Songwe. Tukuahidi kwamba tutafanya kazi kama timu kwa maelekezo yako uliyotoa, na ukija tena utakuta mabadiliko yako mkoa wa Songwe.
Tunashukuru kwa kutupa huo uwazi, lakini pia tumeendelea kuhamasisha vikundi kwa sababu sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tuna utaalamu wa uhamasishaji wa uundaji wa vikundi. Tumeendelea kuunda vikundi vya hawa walengwa na sasa hivi wako kwenye hatua za utengenezaji wa katiba na kuweza kunufaika na hizo pesa za halmashauri 10%. Tunakuahidi utakapokuja mwezi wa 6 utakuta vikundi vingi.